Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Ken, asante kwa speech yako isiyokuwa na maana, ambayo ni speechless. Nahitaji kuangalia kilichopo humo ndani.
Kwa heri.
Hivi Sonia, leo tunatoka kweli?
Tunatoka.
Kama tunatoka, then mpaka dakika hii bado tunafanya nini humu ndani?
Jennifer, tunamsubiria Dr. Susan.
Yuko wapi?
Hilo swali siwezi kujibu maana sijui. Lakini atakuwa njiani anakuja, na kama angekuwa na emergency au amegairi angetupigia simu angetuambia.
Sasa atasema, angesema. Kwa hiyo sisi tutaendelea kukaa hapa tunamsubiria mtu ambaye hatujui anafika saa ngapi. Aya, akiamua akifika saa 12 asubuhi ndo saa 12 asubuhi tutakuwa tunatoka. Kweli? For real guys.
Basi ngoja nimpigie simu hapa.
Vipi?
Naona hapokei, ndo najaribu kumpigia tena.
Haya. Na simu pia hashiki. Tunakaa hapa tunamsubiria mtu ambaye hatujui alipo na simu pia hashiki.
Hi guys.
Mbona nakupigia simu yangu haupokei?
Well, ni kwa sababu nimeona nishafika nyumbani na naingia ndani already. Sorry.
Issue kubwa sio simu. The big deal is unatoka hutoki.
Yes, natoka.
Okay, good then. Haya.
And mtanipa 5 to 6 or 7 minutes. Kuna kitu nakisubiria mara moja, then I'll be ready for you.
Haya, 5 or 6 to 7 minutes, 8, 9, 10. Sawa. Kuta umevaa. Umeona? Umeona? Tunasema tumsubirie mtu, haya saizi ana 5, 6, 7, 8.
Lakini sikafika.
Fine. Tunavaa nini?
Unakumbuka ile gauni tulionunua last week tulivyoenda kufanya shopping?
That one. Ah, hapana. Sasa mimi nitavaa nini? Jeans ya kuchana maybe.
Guys, samahanini. Sorry to say, sitaweza kwenda tena. Kwa mnaweza mkaenda tu.
Nilikwambia Sonia. Nilikwambia. Nilikwambia kwamba namjua. Namjua Suzi, namjua. Namjua. Yaani hawezi akasema kitu kikawa hivi. Hawezi. Yaani hawezi. Si huyu hapa. Ulimtetea. Mwisho siku haya. Yuko wapi? Yaani sijui waga ni gharama gani mtu anaingia. It's easy and simple, black and white. Jamani, sina ratiba na wewe, sina schedule na wewe. Kwa hiyo wewe endelea na mambo yako na mimi nitaendelea na mambo yangu. Mtu ana make a decision, anaendelea na mambo yake. Why is it so difficult kwa mtu kuwa too open straight? Kwa nini ule muda wa mtu?
Sorry.
Sorry. The sorry you can keep it to yourself.
And right now wala sihitaji kuzunguka na nyinyi. Nitatoka, naendelea na mambo yangu, natoka alone. I don't need your company. Watu nyambwa. Hamna maamuzi. And yet
Margaret. Hebu nini, njoo njoo njoo. Have a seat. Sasa unakaa mbali hivyo kaa umekutana na mkweo. Sogea bwana.
Mume wangu leo unaonekana una furaha.
Mimi ni kawaida yangu kuwa na furaha. Eh?
Kwa hiyo mimi sikujui au?
No, kuna namna ambayo wewe unanijua, ambayo kuna vitu unavitazama zaidi kwangu, lakini mimi siko hivyo. Mimi ni mtu wa furaha. Eh?
Mimi nimekaa na wewe miaka mingi sana mume wangu. Kwa hiyo nakujua. Lazima kuna kitu.
Kawaida yangu ni kwamba nina tabia, ninapofanya kitu fulani napenda kukifanya kwa ukamilifu wake. Kwa mfano, ninapokuwa na furaha kama hivi unavyoniona, basi napenda nifurahi sana, yaani nijione kwamba kweli nimefurahi. Najua wakati fulani inatokea, unaona nimekukasirikia na unaona nimekasirika kweli kweli. Vile ni vitu tu vinajitokeza na vinakuwa hivi na mwisho wa siku vinakuwa vimepita. Hivyo yani.
Yaani mume wangu unavyoongea kama vile labda mimi sikujui au tumeoana jana. Mimi nakujua vizuri. Lakini kwa jinsi nilivyokuona leo, kama vile una kitu hivi ambacho kinakufanya uchangamke zaidi. Niambie tu kuna nini?
Najua unataka kusema nini. Labda unapenda kuniona kwa sababu bado hujanipatia mtoto, basi muda wote niwe katika hali ile. Haiko hivyo leo. Leo nimekwambia nina furaha, basi na mimi napenda ni enjoy na wewe. Nakumbuka mengi, nakumbuka wakati mimi na wewe tunaanzana, tulikuwa bado vijana vijana hivi, tukawa wapenzi hivi, baadaye wachumba, hatimaye mke na mume. Kwa hiyo ni mke, unaona, wakati mwingine na mimi kama binadamu nakaa na kutafakari, nasema Margaret wangu alikuwa hivi, alikuwa vile, sikujua haya mengine leo yanakuja kutupa mitihani, sikujua kama tutafika huku. Na ndio natafakari, naona mbona tumefika sehemu mimi na mtu ambaye tulijenga mapenzi makubwa, tunapendana, kila mtu anajua tunapendana, tumefikia hatua tunageuka maadui. Kwa hiyo kama binadamu wakati fulani nakaa naumia, lakini najua tu na mimi pia napata frustrations mbalimbali za ndugu zangu, za wanafamilia, na vile wakati mwingine naona na wewe labda unayapeleka huku na kule, lakini anyway, leo sitaki kuzungumzia hayo. Hebu nataka usogee huku baby, kuna kitu nataka tufanye leo tofauti kidogo. Come. Sasa leo nataka tufanye mambo mengi ambayo tulikuwa tukiyafanya zamani. Come on.
Vipi mama, mbona una raha?
Nawaza mambo yangu tu.
Unamwaza nani? Keni?
Keni? Jeni, umenianza eh?
Mimi nimeuliza tu.
Kuanzia sasa hivi sitaki kumsikia huyo Dr. Keni. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kumsikia.
Haya, yaishe.
Na yaishe kweli. Maana ukiendelea mimi nawe tutakosana sana.
Mama, kwani unapenda neno tutakosana sana? Na unakasirika kabisa kitu kidogo tutakosana sana. Ili mradi tu tusipige stori za huyo Keni. Mama, mimi nitamtaja Keni pale panapohitajika kumtaja. Maji umeshavulia nguo, sharti uyaoge.
Kuna nini tena jamani?
Ongea na huyo dada yako. Maana naona ameanza kunizoea vibaya vibaya.
Jeni, kuna nini?
Ambua leo hii hataki atajwe Keni.
Yaani mume wangu ndo kwanza yuko hospitali. Sijaruhusiwa hata kwenda kumuona. Halafu unaweza kumtaja taja Keni, Keni, Keni. Who is Keni?
Mama, huo moyo wa huruma umepata wapi?
Hata kama ingekuwa ni wewe. Yaani mtu umemfanyia mambo mabaya, yeye amekufanyia mambo mazuri. Mimi mpaka sasa hivi ilitakiwa niende kulala mahabusu, lakini kwa huruma ya baba yenu ameniombea msamaha.
Jamani, basi yaishe.
Godfrey, naomba mtafute Dr. Susan. Uniombee japo aniruhusu nikamwone baba yenu kwa dakika moja.
Sawa, mimi natoka.
Haya, unaenda wapi sasa?
Mama, yaani umeshasahau mara moja hii. Si unataka kuniomba hapa niongee na Dr. Susan sijui nikuombe msamaha?
Kwa sababu mimi sikuamini. Na wala sijui kama unaweza ukatoka hapa sasa hivi ukaenda kumuona huyo Dr. Susan. Pengine utaenda kwenye starehe zako na wenzako huko, muende tena kupigana, halafu mwisho wa siku ushindwe kufanya nilichokuambia. Nataka unifanyie mpango mimi nimuone baba yenu jamani, nimemmisi sana. Yaani natamani niwe naye karibu kwa sasa hivi. Amenimisi pia, ananihitaji.
Ama kweli shetani akizeka anakuwa malaika. Mama, wewe wa kumuonea huruma Mr. Mkamba.
Jeni, hivi wewe ulikuwa unanichukuliaje? Kwamba nilikuwa shetani sana?
Tunashangaa tu wewe leo wa kumisi Mr. Mkamba na kutaka kumuona kabisa. Isijakuwa mwenzetu una mbinu zako, bado uko kwenye mbinu eh? Una jambo lako unataka uende ukalifanye, si ndio?
Ehe, upo tayari?
Sonia, like I said, siendi and I meant it.
Susan, acha utani bwana.
Stani, nimemaanisha. Sonia, sina muda. Siwezi kujilazimisha kufanya kitu ambacho mwili wangu wenyewe unakataa already. Nitafika huko nitawaboa. Sasa itakuwa ina maana gani kutoka?
Hivi unajua wakati unaongea mwanzo mimi nilijua unatania eh? Sikujua kabisa kama uko serious. Unajua kukera wakati mwingine. Hivi kweli Susan, tumeplan all this time ili wewe tu mood yako ije iharibike ukatae kutoka kweli? Unakuwa unatufanya kama watoto wadogo. Yaani kirahisi tu you are off mood, hautaki kutoka.
And I said I'm sorry.
Umenikwaza sana, yaani ulichofanya sio fair kabisa.
My share, please.
Are you serious now?
I am serious, Sonia. Najua mna hela zenu and all that, but my share.
Mimi sitaki hela zako bwana. By the way, wewe kama utoke unafikiria mimi natoka na nani? Jennifer kashaondoka, naenda na nani? Naenda wapi? Wewe kama utoke, mimi mwenyewe sioni kama kuna haja ya kutoka. Sometimes unakera.
Sitaki kuwaingilia kwenye majukumu yenu, lakini naomba mnisikilize kidogo. Eh? Huyu ni mke wangu. Na ndiye mtu pekee anayenihudumia hapa. Kwa hiyo bado namuhitaji sana sana. Nawaomba sana mumwache tu ili aendelee kunihudumia. Hivyo tu vijana.
Hivi kweli, hivi kwa nini Mr. Mkamba anifanyie hivi? Ama labda kuna kitu anapanga kunifanyia kibaya. Ndio maana alitaka niwe uraiani ili akamilishe mpango wake. Godfrey, naomba mtafute Dr. Susan. Uniombee japo aniruhusu nikamwone baba yenu kwa dakika moja.
Sawa, mimi natoka.
Haya, unaenda wapi sasa?
Mama, yaani umeshasahau mara moja hii. Si unataka kuniomba hapa niongee na Dr. Susan sijui nikuombe msamaha?
Kwa sababu mimi sikuamini. Na wala sijui kama unaweza ukatoka hapa sasa hivi ukaenda kumuona huyo Dr. Susan. Pengine utaenda kwenye starehe zako na wenzako huko, muende tena kupigana, Halafu mwisho wa siku ushindwe kufanya nilichokuambia. Nataka unifanyie mpango mimi nimuone baba yenu jamani, nimemmisi sana. Yaani natamani niwe naye karibu kwa sasa hivi. Amenimisi pia, amenihitaji.
Ama kweli shetani akizeka anakuwa malaika. Mama, wewe wakumuonea huruma Mr. Mkamba.
Jeni, hivi wewe ulikuwa unanichukuliaje? Eh? Kwamba nilikuwa shetani sana?
Tunashangaa tu wewe leo wakumisi Mr. Mkamba na kutaka kumuona kabisa. Isijakuwa mwenzetu una mbinu zako, bado uko kwenye mbinu eh? Una jambo lako unataka uende ukalifanye, si ndio?
Ama kweli nilikuwa mwovu. Na sijui nafsi hiyo ilitokea wapi. Yaani hadi watoto wangu hawa hawaniamini.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Tena nimefurahi sana sana kukuona.
Vipi, kuna tatizo?
Haujisikia aibu kuuliza hivyo? Unahisi tunaweza tukakutana alafu kukawa hakuna tatizo? Au ninyi ndo mnapenda matatizo? Maana nyie ndo mnataka kuendesha mambo kitemi tu. Yaani mnataka msikilizwe, lakini mimi kusikiliza wito wangu hapana.
Sisi.
Nyie tena nianze na wewe mwenyewe. Kwa nini ahadi yangu hujaitekeleza?
Sonia, yaani utakuwa unanipa lawama za bure tu. Mimi ni hichi kitu nimekikuta tayari kinaendelea.
Sasa hapo ugumu wake uko wapi? Na kama kuna ugumu, ulijisikia vipi kuniahidi? Si usingeniahidi kuanzia mwanzo. Kilichokufanya wewe uniahidi ni nini?
Hawa wauni ni taasisi. Si unanielewa? Yaani kufanya kitu pale ni lazima kuna ngazi uzifate. Ili kuvunja hizo ngazi na ufanye kitu inachukua muda.
Hivi unajisikia unachokiongea au unaongea tu? Maana mimi naona kama ni bla bla bla. Yaani hayo yote unayoongea mimi ndo ningepaswa niyazungumze. Wewe unajua hospitali pale kuna sheria kiasi gani? Eh? Pale ndo kuna sheria kupita hata hii taasisi yako ambayo unaiongelea. Lakini mimi nilirisk. Nilijitoa na nikafanya kila kitu ambacho mmeniambia.
Unajua kama unazungumzia kuokoa maisha ya mtu.
Sawa. Kwa hiyo mimi ningeenda jela ilikuwa sawa kabisa.
Sonia, basi naomba usiongee kama vile unanilaumu. Sawa? Mimi nafanya kila ninaloweza na ahadi yangu nitaitimiza. Samahani kama hautajali, naomba uniitie Dr. Susan.
Jennifer, kwa nini umeamua kuniita hapa wakati thamani yangu ushaitupa mtoni kizama baharini?
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.